Asifiwe. Na leo ni siku ya kujifunza, na nataka tujifunze somo linalosema umuhimu wa kuwa makini na maneno ya kinywa chako. Tuko kama tulivyo kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu. Na Mungu ametuumba kwa namna ajabu kabisa. Yaani sisi ni waumbaji pamoja na Mungu. Na kwa sababu shetani anajua kwamba sisi ni waumbaji pamoja na Mungu, kwa hiyo anatumia yale maneno ambayo unayasema kukublock katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anatumia maneno yale yale, yani silaha ile ile, anatumia maneno yale yale ambayo wewe unayatamka, hayo hayo anayatumia kukuzuia au kukuwekea kizuizi cha mafanikio au cha kustawi kiroho au kimwili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa makini na maneno ya kinywa chako. Tutaenda polepole tu, utanielewa vizuri. Na andiko letu la msingi linatoka katika Mathayo 12, ule mstari wa 35 na 37. Ukipata tusomee. Mathayo 12 35 mpaka ule mstari wa 37.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Haleluya. Mpaka 37. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia tena hapo, mtu wa Mungu. Kuna watu wengine walikuwa hawajafika hapo hapaone vizuri.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona jinsi ambavyo Yesu anaongea na hawa Wayahudi na kuwaonyesha umuhimu wa maneno yao. Bwana asifiwe sana. Na unaona mimi pale naangalia ule mstari wa 36, anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa alichokuwa anaonyesha Yesu hapa ni kwamba una umuhimu wa kuchunga kile ambacho unakuwa ukikizungumza. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu kila unachokisema lazima kiwe kina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko mengine anasema usiseme kwamba ulimi wangu umeteleza. Waswahili wanasema eti ulimi hauna mfupa. Usiseme hivyo. Kwa sababu Mungu atataka maana ya hilo ulilosema. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Yesu anawaonyesha hawa watu kwamba katika ule mstari sasa, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mstari wa 36. Basi nawaambia kila neno lisilo maana. Maana yake kwamba kuna maneno mengine watu wananena hayana maana. Sasa unatakiwa kuyatolea maana. Siku ambayo Yesu atataka maana yake utatakiwa kutoa. Watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maana nyingine, kila neno analonena mwanadamu chini ya mbingu halitapotea bure, linahifadhiwa. Mwambie jirani yako, maneno yetu huwa yanahifadhiwa. Ushaona wale watu ambao wanatukana matusi ya kila namna, akiongea anatukana, akifanya hivi, haya ni maneno yasiyo na maana. Au ushaona mtu ambaye yani hawezi kuongea bila kuwa na kiunganishi cha tusi.
Sasa hayo siku ya hukumu Mungu atataka atoe maana hayo maneno alikuwa anatamka. Mungu atataka maana yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa nini basi ni muhimu sana kuwa makini na yale maneno ambayo huwa tunazungumza, haswa sisi ambao ni Wakristo ambao tumeokolewa, ndio tunatakiwa kuwa makini na uangalifu sana, kwa sababu kwa maneno yetu, Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Lakini sasa mimi sitaki kwenda kwenye masuala ya kuhukumiwa kwa maneno, lakini nataka nizungumzie kwa nini ni muhimu kuwa makini kwenye maneno yetu. Kwa nini ni muhimu? Jambo la kwanza ambalo nataka nishirikie ni kwa sababu katika maneno ambayo tunatamka au kwenye vinywa vyetu kunatoka mambo mawili makuu. La kwanza, kwenye kinywa chako kuna maneno yanatoka. La kwanza linatoka ile neno lenye uzima au neno lililobeba mauti. Maneno hayo mawili yatatoka kwenye kinywa chako. Ndio maana Biblia inasema hivi, nitakuonyesha hilo andiko. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Uzima na mauti. Kwa hiyo maneno hayo mawili yanapita katika kinywa cha mtu. Aidha maneno ambayo atakuwa anatoa yawe ni maneno yanayoleta uzima au yatoke maneno ambayo yataleta mauti. Sasa ni kazi ya yule ambaye anayatoa kuwa makini kwamba ninachotoa kitaleta uzima au kitaleta mauti. Sasa ni kazi ya yule anayetoa. Kwa hiyo pana umakini, panahitajika umakini mkubwa, panahitajika neema ya Mungu kubwa ya kutuwezesha kutoa maneno ambayo yataleta uzima. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mtu, 80% ya maisha yako yamesababishwa na yale ambayo uliyasema. Ulisema mimi ni maskini, umeendelea kubaki kuwa maskini. Umesema mimi ni mgonjwa, umeendelea kuumwa mpaka leo, haujawahi kupataga uzima. Japo kuwa umeokoka, ila bado kuna vitu vinakutesa, kwa sababu kila siku huwa unakiri vitu hivyo ambavyo vinakutesaga. Bwana asifiwe sana. Jaribu kubadilisha yale ambayo unazungumza, fanya kinyume chake, uone kama uzima hautatokea. Bwana asifiwe sana. Ni mambo ya ajabu sana ambayo yani hata si nikwambie, lakini Mungu ameweka kitu cha ajabu sana kwenye kinywa cha mwanadamu. Ndio maana unaona kwa mfano kijana akiwa kijana anazo nguvu za kupambana kila kitu. Sasa Mungu anajua kwamba kuna wakati nguvu zake zitaisha. Kwa hiyo zile nguvu, kwa sababu kwenye mikono yake na nini hana uwezo wa kupambana, basi kwa sababu umri unaenda, Mungu anahamishia nguvu za ule mtu kwenye kinywa chake. Ndio maana unaona baba kama alikuwa anapambana sana kwa kijana, anaona siku hizi baba hawezi kupiga tena. Sio kwa sababu baba yako hawezi kupiga tena sasa hivi na wewe umekuwa na nguvu unaweza kumfanya jambo lolote baya. Mungu amehamishia nguvu zake kwenye kinywa chake. Kwa hiyo akisema neno hata shirikani utafika. Bwana asifiwe sana. Jamaa mmoja alimkorofisha mama yake mzazi. Mama yake mzazi akasema neno moja tu, kilichompata yule jamaa, mama mwenyewe alijuta kwa nini alisema lile neno. Lilienda zaidi ya bunduki ya risasi. Na lilichomfanya yule ndugu, kila mtu alijua ni neno la mama yake alilosema. Alisema neno moja tu. Bwana asifiwe sana. Alisema tu kama mimi ndo nimemzaa huyu mtoto hatafika mjini. Na hakufika. Hakufika pale alikuwa anataka kwenda. Kwa sababu lile neno alilolisema yule mama. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kuwa makini sisi watu wa Mungu kwa yale maneno ambayo unasema. Na ukigundua kwamba umesema neno ambalo silo, badilisha. Si Mungu amekupa, si unabadilisha tu. Unasema Mungu nisamee, nimesema tofauti. Kwa sababu kila neno ambalo atalinena mwanadamu chini ya mbingu linahifadhiwa, liko kama limewekwa kwenye benki. Hilo neno Mungu atataka utoe hesabu yake. Lakini sio hivyo tu, hilo neno litaenda.
Na likienda litaleta matokeo. Yaani maneno yetu jamani, ngoja nikwambie, kama jinsi ambavyo Mungu huwa analituma neno, anasema Mungu analitumaga neno alafu linaenda liyatimize mapenzi yake. Sasa neno la Mungu likitoka likija, lazima litimize yale mapenzi ambayo yapo kwenye lile neno. Kwa hiyo likienda, wale ambao watalitii watakuwa salama. Litafanya mambo mawili makubwa. La kwanza, aidha lifanye mtu kuwa hai au limuue. Hilo neno ambalo litatoka la Mungu. Kama akiliamini, akilikubali atakuwa hai. Asipoliamini litamuua. Hilo neno ni gumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi Mungu ametutengenezea kitu cha namna hiyo. Ndio maana Mungu anataka, yani ndio maana Yesu alisema haya maneno, alisema Yesu, ndio yako iwe ndio, sio iwe sio. Kwisha. Anasema yazidio hayo, ukizidisha maneno mengi, anasema yanatoka kwa ule mwovu. Kwa hiyo hata kwenye kuongea unatakiwa kuwa na step. Wangapi walishaendaga mahakamani? Ulishasimama mahakamani? Ushaenda mahakamani mama? Ushaenda mahakamani? Ah, nyinyi wengine hamjaifika mahakamani? Hamjaenda hata kuangalia watu wakiwa wanaongea mahakamani. Bwana asifiwe sana. Ah, ushaenda Israel? Ukienda mahakamani, hao pale mbele hakimu yuko pale, anaandika maelezo ya yale ambayo unazungumza. Sasa useme tu, mheshimiwa hakimu, nilienda pale nashangaa kanivuta. Haviendi namna hiyo. Nilienda pale majira ya saa 3 siku ya Jumatano. Kulikuwa na watu wawili, mmoja mwanaume, mmoja mwanamke. Yaani kule ana rekodi. Kwa hiyo hauongei kama yani kama muziki fulani unaimba tu, unaongea kwa step ili mheshimiwa achukue hizo taarifa, aje azioanishe na zile za mashahidi, aone wapi pana makosa, wapi pana ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na kwa mtu wa Mungu unatakiwa kuwa na kitu inaitwa kuongea kwa tahadhari. Ungekuwa wewe ni dereva, ungekuwa unaelewa ile neno nakwambia tahadhari. Maana dereva akiendesha gari, anaendesha kwa tahadhari. Anajihami asije akapata ajali. Maana yake ni kwamba maneno ambayo unayazungumza yanaweza kukuletea ajali kiroho. Bwana asifiwe sana. Utanielewa? Ngoja tuende polepole. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu kwenye vinywa vyetu yanatoka mambo mawili. Unatoka uzima, yanatoka mauti. Kwa hiyo angalia sana kama wewe ni mzazi, angalia sana kama wewe ni mtoto, unazungumza nini kwa habari ya masomo yako, unazungumza nini kwa habari ya maisha yako, nini unachosema hasa. Hilo neno litatoka, litaenda, litarudi na majibu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Litaenda, litarudi na majibu. Halitarudi bure. Litakuja na majibu. Sasa sijui majibu gani litakuja nayo. Wewe inategemea na ile ambayo ulikuwa umesema wewe. Haliwezi kurudi bure. Ushasikia mwanafunzi anasema, yani mimi naona huu mtihani nitapata sifuri tu. Siani sijui nimefanya tu, sijui nitapata ngapi. Na atapata sifuri kweli, kwa sababu amesema atapata sifuri. Kwa hiyo hiyo ni muhimu, ndio maana ni muhimu. Tunaizingatia kwa sababu ni muhimu. Jambo la pili ambalo tunaona kwamba ni muhimu, Mungu hutumia vinywa vyetu katika kufikisha ujumbe wake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu Mungu anatutumia sisi kufikisha ujumbe wa kimungu. Umeona kwenye Biblia yako maandiko mengi, lakini hapa pana maandiko mengi, lakini nataka tusome baadhi tu. Ila yako maandiko mengi ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu aliwatuma watu kwenda kupeleka ujumbe. Kwa hiyo maneno yetu ni ya muhimu, kwa sababu ikiwa ni mtu ambaye unaongea bla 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 bla, hata siku ukiongea neno la Bwana hatutajua. Bwana asifiwe sana. Hatutajua kwa sababu gani? Tutajua pengine ni utani tu. Kumbe kuna ujumbe wa Mungu umebeba, unatakiwa sisi tuupate. Kwa hiyo tunaheshimu yale mambo ambayo utakayotuambia. Kwa Kwa hiyo ndio muhimu ambayo tunaiona kwamba Mungu, kwa sababu Mungu pia huwa anatumia maneno ya vinywa vyetu kufikisha ujumbe kwetu sisi. Si ni watu walianza kulalamika wakasemaje, kwa nini Musa kila siku unasema wewe ndio unaongea na Mungu, wakati Mungu alimteua Musa atumie kinywa cha Musa kusema na mkutano, ila Musa yeye akapewa neema ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja kwa sababu alikuwa na uwezo huo. Na watu wakaanza kulalamika, wakasema kwa nini yani Musa kila siku yeye ndio mtu wa Mungu tu, yeye ndio anaongea na Mungu nini na nini. Kwa hiyo akaingia malalamiko kwenye nini? Kwenye mkutano. Basi nani? Mungu akasema tukate mzizi wa fitina. Bwana asifiwe sana. Wao wanafikiri kwamba wanaweza kuhimili maneno yangu. Mimi nimeweka huo utaratibu kwa sababu ndio mfumo ninaotumia mimi kama Mungu. Haya, Musa akamwambia jitakaseni, kesho fueni nguo zenu. Na zamani ilikuwa kujitakasa unafua kabisa nguo, sio moyoni, ilikuwa ni jambo la nje. Wanaoga vizuri, wanajisafisha nini, kila kitu, yani kama ni, yani vitu vyote vinakuwa safi, kwa sababu leo Mungu atakuja kusema na nyie. Na kwa sababu Musa alikuwa anataka kusema na Mungu mlimani, basi Mungu akamwambia tendeni, twendeni sasa mkasikilize ni sauti ya Bwana. Wao bila kujua kabisa kwamba Mungu huwa anatumia kinywa cha Musa, anapitishia pale maneno yake, anawaletea mkutano. Kwa hiyo walipofika pale kwenye ule mlima, wamekaa pale anasema, hey, hata sisi leo tunataka kusikia sauti ya Mungu. Sio kila siku Musa tu, Musa tu, jamani. Tushachoka pia. Tumechoka. Na sisi tusikie leo. Sasa jamani, mko tayari? Mko tayari? Kwa hiyo nimuite aje? Mwambie aje. Musa akamwambia, Bwana, watu wako wako tayari, wanataka kusikiliza. Kilichotokea pale jamani, sisi hatukwepo, tumesoma tu. Ila wao wanajua moto uliotokea. Maana walisikia ni ngurumo, walisikia kama mawe yanashuka kwenye mlima, yaani unasikia mawe yanakuja ila uyaoni. Utacha kutoka mita. Maana yani walitoka spidi ambayo yani nadhani kama wengine walikuwa na malapa, wana viatu, wengine waliacha. Walifika kwamba Musa, wewe ongea na Mungu. Sisi tumeshajua kumbe kama unaongea na Mungu staili hiyo, ongea naye alafu tuletee sisi tutakubali. Bwana asifiwe sana. Hawakujua kwamba Mungu huwa anamtumiaga Musa. Na Mungu sio kwamba anataka, yani walitakiwa wajue hilo mapema. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia ni muhimu. Lakini tuangalie jambo lingine ambalo ni muhimu, ni kwa sababu vinywa vyetu vina uwezo wa kubariki au kulaani. Ndio maana tunataka tuwe makini sana kwenye hilo jambo. Sisi tuna uwezo wa kumbariki mtu au kumlaani. Si ni Yesu aliukuta mtini hauna matunda? Akasema hivi, kuanzia sasa usitoe matunda tena. Alafu asubuhi wanafunzi walipopita kwa kuta ule mtini umenyauka. Wakakumbuka lile neno ambalo Yesu aliuzungumzia ule mtini. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba wewe na mimi tuna uwezo wa kubariki na kulaani, lakini kutumia maneno. Sasa utaangalia kuna watu wengine wamelaani waume zao, wengine wamelaani watoto wao, wengine wamelaani kazi zao. Kazi yako imeharibika, kumbe wewe mwenyewe ndio ulilaani. Ukasema kazi gani hii? Ukasema mtoto gani huyu? Ukasema shule gani hii? Yaani kuna vitu umevilaani. Yale maneno yakaenda yakaleta uharibifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe makini, mtu wa Mungu. Yaani kama kuna mtu ambaye anatakiwa kujilinda kwenye maneno yake ni mtu aliyemwamini Yesu. Achilia mbali watu wa duniani. Wewe uliyemwamini Mungu, ambaye nguvu ya Mungu inatembea na wewe, ukisema kitu kinatokea, wewe unatakiwa kuwa makini sana. Bwana asifiwe sana. Kila neno ambalo utakuwa unalitoa, ukiulizwa utoe maana yake utatoa. Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa Ezra, ulikuwa umesema hivi, ulikuwa una maana gani? Utaeleza maana, nilikuwa namaanisha hivi, nilikuwa na maana hii. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu Mungu ameiweka kwenye maneno yetu, ambayo sisi tukisema inakuwa.
Alafu kuna jambo ambalo watu wa Mungu ambalo kama limetufunika namna fulani. Yaani anafahamu kwamba anaweza kumwombea mgonjwa akapona, haoni kama kuna hiyo nguvu iliyoshuka ukiwa unaombea mgonjwa akapona. Si inaweza kushuka mahali pengine popote kwenye fanya mambo mengine wewe yakishuka ikaleta uharibifu. Yale maneno ambayo ulitamka yakaleta uzima, ukitamka mengine yataleta, ukitamka kinyume yataleta mahayo uliyosema. Bwana asifiwe sana. Labda tuende jambo la nne, nafikiri tuende kwanza jambo la nne. Jambo la nne, kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu maisha mazuri au maisha mabaya kwa mtu yanatokana na yale ambayo aliyasema. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha ambayo unaishi sasa hivi ni mambo ambayo uliyasema miaka iliyopita huko. Kuna mambo mengine ukiyasema yanatokea hapo kwa hapo. Kuna mengine yanachukua muda kidogo. Sasa inategemea. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu ambacho, yani hakuna jambo ambalo watu wanalifanya ambalo mapepo yanaliangalia kama maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Si kuna mtu yule ambaye ulisikia alienda kujipendekeza kwa Mfalme Daudi akasema kwamba mimi ndio nimemuua Mfalme Sauli. Nimemuona pale maadui wanataka kumpiga, wanataka mkaona nimalizie. Mfalme akasemaje? Umejihukumu kwa maneno ya kinywa chako. Hilo jambo kulifanya yeye, sio yeye aliyemuua hata Mfalme Sauli, sio yeye aliyemuua. Aliyemuua ni mtu mwingine kabisa. Ila kwa sababu ya maneno ya kinywa chake na ameyasema kwa mfalme, mfalme akaamuru auawe. Lakini aliuawa kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Yaani maneno yake yalimponza akafa. Ndio maana nakwambia maneno yetu ni muhimu. Yanaweza kuleta, kwa hiyo maisha yetu yapo kama tulivyo kwa sababu yale mambo ambayo umesema. Kwa unaweza ukabadilisha mfumo. Ukawa unasema mambo hata kama yanaonekana kwamba hayatawezekana kwa sasa hivi, ila yatakuja kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Yatakuja kufanya kazi tu, bila kujalisha muda na kipindi, yatafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie andiko hili, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 12. Alafu mwingine anifungulie Zaburi ya 34 mstari wa 12 mpaka 16. Utasoma kwa awamu. Alafu mwingine atanifungulia Yakobo 1:26. Alafu mwingine atanifungulia Mithali 18:21. Sasa tutaanza na ile la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Mpaka 12.
Basi nitarudia.
8 mpaka 12.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Kwa sababu ya hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene uongo. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aitafute sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao.
Bado malizia pale. Bali uso wa Bwana.
Bali uso wa Bwana uko juu ya watenda mabaya.
Amina. Bwana asifiwe sana. Anasema Ule mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Ile tafsiri ya Kiswahili imeweka vizuri, isiseme uongo. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Umeona? Mwambie jirani yako unapenda maisha mazuri. Mwambie unapenda maisha mazuri. Unaogopa kumwambia? Hebu muangalie tena useme, mwambie unapenda maisha mazuri. Zuia, mwambie zuia ulimi wako. Bwana asifiwe sana. Kama unapenda maisha mazuri, zuia ulimi wako. Usinene mabaya. Mungu yuko makini sana na maneno unayosema. Kwa sababu mambo ambayo unayasema yanahusu maisha tu ya kawaida, yataenda kuzuia vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, ukisema mimi siwezi, neno hilo linaenda mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Shetani analishikilia hilo neno, anaambia Mungu amesema hawezi. Lakini tukija kwenye neno la Mungu tunakutana na neno linalosema hivi, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ila yeye mtumishi wako amesema hawezi. Na Mungu akiangalia, akifuatilia, anaona ni kweli umesema huwezi. Mungu anaondoa nguvu ya kukuwezesha kwenye hilo jambo. Kwa hiyo utashindwa kwa sababu wewe ndio ulisema kwamba utaweza, lakini sio Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa umejiblock. Ukisema sijui kama nitaolewa, sijui kama nitaoa, kwa kweli umejizuia, umejizungushia uzio. Mtu atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake. Aha, kumbe kuna uwezo wa kujizuia. Mwambie jirani yako kuna uwezo wa kujizuia. Huyu mtumishi wa Bwana anaona kabisa wewe una uwezo wa kujizuia. Mbona ukienda mahakamani unajizuia? Kama unaweza kujizuia mahakamani, huku nyumbani kwa nini usijizuie? Bwana asifiwe sana. Mbona mahakamani mtu akienda anajizuia, anapewa Biblia, anaambiwa haya, sema hivi, sema mimi fulani, mimi fulani na hapa. Ushahidi nitakaotoa hapa mahakamani utakuwa kweli tupu na Mungu nisaidie. Anaanza kuongea. Anajizuia, anaongea yani kwa utaratibu, maana anajua mambo hayo mheshimiwa hakimu anayaandika. Sasa kwa nini na sisi pia sisi tuna hakimu wetu mkuu, mheshimiwa hakimu Bwana wetu Yesu Kristo anayaandika hayo. Kwa hiyo ongea kwa umakini. Bwana asifiwe sana. Ongea kwa umakini. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni muhimu. Anasema auzuie ulimi wake usinene mabaya, lakini midomo yake isiseme hila. Na ache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Mimi nazungumzia, nataka nishughulikie kama jinsi ambavyo nimekupa kile kichwa, umuhimu wa kuwa makini na maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kuwa muhimu sana. Lakini tuangalie andiko lingine, Zaburi ya 34 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 16.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Auzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, atafute imani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, masikio yake huielekea kilio chao. Uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya, aliondoe gugu lao duniani.
Bwana asifiwe sana. Asante sana mtu wa Mungu. Anasema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Anasema uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
Kwa hiyo ni swali ile ambalo Daudi anauliza, ni nani huyu mtu ambaye anataka ni nani huyu? Anasema ni nani mtu yule ambaye anapendezwa na uzima? Wangapi hapa ambao hawataki kuwa wazima? Wangapi wanapenda kuumwa? Kumbe wote mnataka kuwa wazima. Sasa kuna kanuni ya kibiblia ambayo inaonyesha juu ya mtu anayetaka kuwa mzima. Biblia inasema auzuie ulimi wake. Bwana asifiwe sana. Njia, mbona kama sio jambo gumu, si ndio? Ingekuwa kama sasa hivi unaambiwa wanaotaka kuwa wazima wapande hapa juu na 50,000 50. Sasa Mungu wangu, sina 50,000. Si nitapata wapi uzima? Ila Mungu ametupa maelekezo tu machache. Amesema kama unataka kuwa mzima, zuia ulimi wako. Nisikia eti nisikia utafiti umefanyika kwamba wanawake wanaongea maneno 4,000 kwa siku. Ila sijasikia kwa wanaume, sijajua wanaume wanaongea mangapi. 1,500. Kwa hiyo wanaongea robo yake. Si ndio hivyo? Kwa hiyo wakasema, wakatoa ushauri. Kama mwanamke anaongea maneno 4,000 kwa siku, ili haya maneno asimchanganye, awe anaimba. Yaani akiwa anaimba maneno yanapungua. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa waimbaji wazuri. Wanaimba na wanapungua. Kwa sababu gani? Asipoongea hayo maneno 4,000, wanasema lazima atayaongea siku nzima, lazima yani kila siku lazima aongea maneno yatimie 4,000. Bwana asifiwe sana. Sasa najaribu kufikiri maneno 4,000. Patakuwa na usalama kweli? Jamani, wamama mnisaidie. Maneno 4,000 patakuwa na usalama pale? Ukijumlisha tena Mungu hayupo kwenye maisha yako, panakuwaje hapo kwa mfano? Kwa hiyo wamama, Mungu awape neema zaidi. Bwana asifiwe sana. Nina babangu mdogo lakini alishafariki. Mama anaongea, yule sio maneno 4,000, yule anaongea 8,000. Yule anaongea maneno 8,000. Maana mimi hata mwenyewe nikienda kwake, nikishafika tu namna hii, huo mlolongo wa mambo anayenielezea inabidi kwanza ni stop. Nisikilize kwanza, hata najua nikiongeza neno anaongeza mengine kama 2,000. Kwa hiyo natulia. Ananiambia sasa natafuta namna nitamkatiza ili niende kwenye lile lengo niokoe muda. Analetea ile, analetea ile, analetea ile, analetea ile, analetea likisha analetea ile. Yaani mpaka nasikia kama kelele zimeingia kwenye masikio. Nasema Mungu ni sasa hapa nitatoka toka vipi? Bwana asifiwe sana. Nikizingatia kwamba nimeenda kuchukua advance ya hela ya kazi na sitaki kuiacha. Kwa inabidi niwe mvumilivu ili niichukue, lakini namna ya kuichukua mpaka nikatiza ya maneno panahitaji gharama kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na nikimwangalia yule mama, yani yeye ni mtu wa kulalamika, yani ana pesa, yani hapo anawapangaji, ana maviwanda, sijui ana manini, hata nikikuelekeza hapo alipo unapajua. Ni ana mavitu mengi lakini analia, anakwambia mwanangu sina hela, sina ni yenu, ni shida tu wewe. Yani yeye mpaka anasema jamani, sasa mama mdogo, shida gani maviwanda huko kule anatema hela? Wewe kuna shida gani mama mdogo? Ah, wacha tu mwanangu, wewe hujui tu ama shida. Yani kelele kelele. Nasema sasa mdogo, nipe tu advance niondoke. Bwana asifiwe sana. Nipe tu niondoke. Sasa yule anaongea maneno 8,000. Sio 4,000. Kwa hiyo sasa mama lazima muwe makini. Hata unajua mama ndo asilimia kubwa wa mama wanakaa na watoto. Kwa hiyo hata maisha ya mtoto asilimia kubwa yanajengwa na mama. Kwa ile maneno ambayo utakuwa unamwambia mtoto ni ya muhimu sana. Mimi nakaga pale nyumbani nasikia tu huyu akikosea, nasikia we, mama yake anasema we kichwa. Nasikiliza hilo neno, afadhali aitwe kichwa kuliko mkia. Nikishasikia kwa we mkia, nasema mama badilisha hilo neno. Bwana asifiwe sana. Badilisha hilo neno, huyo mtu asije akawa mkia. Nasikia toka huko kichwa wewe, nasema afadhali kama ni kichwa, mwache awe kichwa. Bwana asifiwe sana. Kichwa ni mtu mwenye akili.
Ukisikia mtu ni kichwa, ana akili, ana uwezo. Kwa hiyo angalau wataenda hata kwenye vichwa vichwa. Ila nikisikia ni mkia, itabidi mzee niongee. Mama, hilo neno sio sahihi, badilisha tafadhali. Huyo mtoto atakuwa mkia. Hilo neno litaumbika tu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe jambo la kufanya. Kuanzia leo kafanye jaribio. Yale mambo ambayo huyataki pale nyumbani ambayo yanakukabili, yakatae. Alafu sema mambo ambayo unataka ya hata kama unasema nataka hivi, kila siku hapa nyumbani nataka kila siku nile nyama. Uone unaweza kukaa hata mwezi mzima hujafanya hilo jambo. Ila hilo neno liseme mara kwa mara, utaona kila siku utakuwa unakula nyama. Useme nataka, sitaki kula mboga hapa nyumbani ambayo ina nyama, utakuwa unakula nyama mpaka utazichoka. Utakuwa kama wale wana wa Israeli wamekula nyama alafu baadaye wakazikinai. Kwa sababu hilo neno litaenda, Mungu atatengeneza mazingira ya kufanya wewe upate kila siku nyama. Yakobo 1:26 ambayo amepata pale. Yakobo 1:26.
Yakobo 1:26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, imani yake mtu huyo haifai.
1:26 tu. 26 tu mtumishi. Asante sana. Hebu rudia tena hapo.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, imani yake mtu huyo haifai.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sana usielewe hiyo lugha hapo, lakini ngoja nikuelezee kidogo. Anachozungumza hapa Yakobo ni kwamba kuna watu wanasema mimi ni mtu wa dini, mimi namcha Mungu, ni sawa. Ni sawa kabisa na ni nzuri. Lakini anasema kama wewe unamcha Mungu, kama wewe kweli ni mtu wa Mungu, kama wewe kweli umeokoka na huwezi kuuzuia ulimi wako kwa hatamu, basi anasema umejidanganya na dini yako haifai kitu. Bwana asifiwe sana. Hatamu ni ile nani, ni kama nani fulani hivi ya kuongozea kitu, kama zile kamba unaona wanaongezea wengine, kama ile anaongezea farasi, kuna zile zinaongezea wale punda ya kumfanya aende kumcontrol. Yaani ni kama kusema hivi, kama wewe huwezi kujicontrol kwenye maneno yako, yani kujisimamia, huwezi kujisimamia kwenye maneno yako, inamaanisha kwamba imani ulionayo ni bure, haifai. Bwana asifiwe sana. Ina maana unatakiwa uwe na uwezo wa kujisimamia, uwe na uwezo yani unachoongea kiwe ni kitu ambacho kinaweza kumfaa mtu. Nitakuja kuonyesha wakati fulani maneno ambayo Biblia inasema maneno yaliyokolea munyu, maneno ambayo yanamfaa mtu mhitaji. Lakini Mungu anataka uwe na control, yaani uwe na uwezo wa kujicontrol kwenye maneno yako. Bwana asifiwe sana. Uwe na uwezo huo, na Mungu anajua unaweza. Ndio hiyo anasema sasa Yakobo kwamba mtu akidhani kwamba anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini ya mtu huyo haifai mbele za Mungu, haifai. Imani yake pia haifai. Simuona watu wa Mungu wengi wanalaumiwa tu, mlokole gani huyu? Yaani mlokole anaingia mahali unakuta eti mtu ameokoka, anakamatwa eti amekutwa na lugha za matusi, anatukana watu, wanafanya nini? Alafu anasema mimi nimeokoka jamani, nasali Betheli. Betheli hatujawahi mfundisha mtu lugha za matusi. Bwana asifiwe sana. Hapa tunajifunza neno la Mungu lililo safi. Tunajifunza imani iliyo bora. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe uweze kujisimamia kwenye swala la maneno ya kinywa chako. Lakini ukijua neno moja ya kwamba ipo siku ambayo neno ambalo utakuwa umezungumza ambalo halina maana utatakiwa kutoa hesabu yake.
Hakuna neno ambalo huwa tunazungumza linakuwa limetoka tu limepotea. Kuna siku Biblia inasema tutakuwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ili kutoa hesabu ya maneno uliokuwa umeyasema duniani. Kwa hiyo inawezekana kuna malaika ambaye anatunza kumbukumbu, ukiongea ile anaandika. Hata leo ameshaandika mengi tu. Mwambie jirani yako, unajua kwamba hata leo kuna ambaye ameandika? Mmoja akasema, kwa nasikia tangazo moja anasema, hivi huyo malaika atakuwa mjinga namna gani, anafuta, anaandika, anafuta. Sisi hilo zoezi sisi hatulijui. Ila tunachojua kuna malaika wanatunza kumbukumbu za watu. Ndio maana ukifika mbinguni hakuna namna unaweza kujitetea. Kila kitu kimerekodiwa. Kila kitu kimeandikwa. Hauna jinsi ambavyo unaweza ukamshawishi Mungu kwamba eti kuna jinsi Mungu wala hata Mungu hana hata muda wa kubishana na wewe. Si ni kila kitu kimeandikwa pale. Wanasema toa hesabu ya maisha yake. Inatolewa hesabu ya maisha yako. Toka ulivyokuwa mtoto mpaka ulivyookoka, mpaka ulivyoacha wokovu, mpaka ulivyokuwa unaiba zile fedha, mpaka ulivyokuwa, yani kila kitu unaonyeshwa. Ulivyokuwa unaruka fence, unaenda disco, Mungu anaonyesha kila kitu, maisha yako yanaonekana. Ulivyokuwa unaiba zaka, kila kitu Mungu anaonyesha ulivyokuwa unaiba zaka. Tena ulivyokuwa unapanga pale nyumbani kwamba ile hapa sitatoa wiki hii, mwezi huu sitatoa, nitatoa mwezi ujao. Rekodi zako zote zimerekodiwa. Na unasema hakuna mtu ananiona. Si ndio wanasemaga hivyo? Hakuna mtu ananiona. Na Mungu je? Hata Mungu hakuoni? Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ananiona. Kila kitu kinakuwa kimerekodiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Twende Mithali 18:21. Mithali 18 mstari wa 21, alafu tuangalie kwa haraka mambo ya kufanya.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda ya kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Ulishaendaga pale stand ukaona wale wa jamaa wanapiga debe? Hawana jembe, hawana nyundo, hawana chochote. Ila akipiga debe, akimaliza, nasikia nipe mia yangu. Anachukua mia anaweka mfukoni. Ushaona wale? Anaweka mia mfukoni. Sasa anakula matunda ya kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna siri kubwa ambayo imejificha hapo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna binti mmoja alikuwa na mchumba wake, na siku yake ya kuzaliwa yule mwanaume alikuwa anataka kumpa zawadi ya gari, lakini akasema ngoja niangalie moyo wa mke wangu mtarajiwa, mpenzi wangu, nione moyo wake. Je, siku nikiwa sina kitu atanikubali au amenipenda kwa sababu anaona mazingira kwamba anafanya kazi nzuri na gari na nini, labda pengine. Kwa hiyo yule binti akakusanya marafiki zake, wale marafiki zake wanaitwa ni high quality, nini, wale wa kiwango cha juu, akawaleta kwenye tukio, akaambia leo tamjua shemegi yenu. Shemegi akaja. Alivyokuja, wakati shemegi anatakiwa atoe zawadi, akaleta mkate. Alivyoleta mkate, akamwambia mama, zawadi niliyokuletea ni huu mkate. Dada akabadilika ndani ya dakika 5, furaha yake yote ikapotea. Akasema mimi ni mtu wa kuniletea mkate mbele ya marafiki zangu. Akachukua ule mkate akampiga na ule mwanaume pop. Mwanaume amesimama tu ametulia. Unajua wanaume wengi hawanaga papara, hawana fujo. Tumetulia. Akatulia. Mama akaongea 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 akaongea, akamwaga sumu yake yote. Yaani akamwaga moyo wake wote kabisa.
Basi mwisho sasa wa yote, mwanaume akasema, jamani, sikuwa na nia mbaya, fulani nampenda na nimemkusudia mambo mazuri, sikuwa na jambo lolote ambalo sikuleta huu mkate kama kuja kumzalilisha. Kaenda akachukua ule mkate, akaufungua mkate. Kufungua ule mkate, akatoa silesi ya kwanza, silesi ya pili, funguo ya gari, chap. Jamani, nilikuwa nimepanga kumpa zawadi ya gari, ila niliweka ndani ya mkate. Nilitaka nione, je, huu mtihani huyu mke wangu mtarajiwa, mpenzi wangu ambaye nimekuja kusherehekea siku yake leo, je, anaweza kushinda? Je, atanipenda mimi kwa sababu ya fedha nilionayo, au anaweza kunipenda wakati wowote nikiwa nacho na nikiwa sina? Rafiki zake, jamani, Baba akasema, jamani, nawashukuruni sana, funguo za gari mfukoni, Mungu abariki. Ameondoka. Hamna cha uchumba, hamna cha nini kwa Yule dada akakosa ndoa kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Akakosa gari kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Fadhali angechukua hata ule mkate aseme nakushukuru sana. Hata hii ni zawadi kubwa sana. Maana kuja tu kwenye ile tukio, kwa nini unahitaji zawadi gani zaidi ya yeye kuja kwenye ile tukio? Hivyo vingine hivyo ni vya kawaida tu. Yeye kuja tu amekuheshimu sana na amethamini sana, uwepo wake ni wa maana kuliko hata ile gari aliyokupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule akakosa mambo mawili muhimu. Akakosa ndoa, akakosa na gari. Sasa usije kwamba Mungu kaletewa mtihani kama huo. Hata watu wengine wakasema, jamani, kwa nini alimwekea mtihani mgumu hivi? Wengine wakasema, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hata mimi ningefail. Lakini ni namna ambavyo Mungu anataka labda kupima moyo wa ule mtu, kwamba amekosa kitu cha maana kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo ambayo ya kufanya ili kutoka katika mtego huu wa maneno. Kuna haya mambo yote, maneno yetu yanaweza yakawa mtego. Kwa hiyo sasa ili uweze kufanikiwa hapo, la kwanza ni lazima ufanye toba kuanzia sasa hivi. Kutubu juu ya yale ambayo uliyanena kwenye maisha yako na watoto wako na nyumba yako na kazi yako na biashara yako na ofisi yako na elimu yako. Lazima umwambie Mungu, naomba unisamee kwa hilo. Ukishafanya toba, unaanza kubadilisha mfumo wa kuzungumza. Unasema nitakuwa naongea kwa mfumo huu. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, usipende sana kuongea kukaa ule mtazamo ambao ni hasi au positive. Uwe sana unapenda kukaa ule ambao ni negative samani. Uwe unapenda kukaa upande ambao ni chanya. Bwana asifiwe sana. Ule ambao unaleta matokeo ndio upende kukaa. Huo ndio utakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unapozungumza, ongea kitu ambacho unajua hichi hakitaleta madhara kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua hata sisi kwa mfano sisi wakina baba, wakina mama huwa wanatukosesha mara nyingine, sio mara zote. Umeshamwambia ratiba yote ya kesho, asubuhi anakuambia baba unatuachachaje, na wewe unamwambia sina hela. Tayari ule ni uchawi, hautapata hela, amesha block. Bwana asifiwe sana. Sasa mama, sasa mimi nimebadilisha, sisemagi tena sina hela. Na sasa subiri nakuja, narudi. Bwana asifiwe sana. Na nitarudi kweli. Maana jamani, ndugu zanguni, vijana ambao mjaoa, niwaandae kwa hilo jambo mapema. Unaweza ukakaa na mke wako jioni ukampa mzunguko wote wa hiyo siku na kesho, siku itakapoanza kesho.
Akilala huo usiku masaa 8, asubuhi amesahau. Akamwambia sasa hapo unatoa chachaje? Unatoa chachaje? Sasa wewe mama, si jana tu tumezungumza vizuri jana. Si nimekwambia mambo yote, pesa yote iko pale. Sasa unataka tena au mimi nilitoka usiku nikaenda kufanya kazi? Wewe Ezra, unatokaga usiku eh? Ulitoka usiku mwanaume kwenda kutafuta kazi? Mbona anakuuliza tena hela asubuhi? Amesahau. Yaani anachoamini, anaamini kwamba hata kama uliweka ile yote pale mezani au kuweka zote. Bwana asifiwe sana. Anaamini kuweka zote, anajua baba ni mjanja, haiwezi zote, kuna ambaye amebakiza. Yaani wana imani kali sana. Kwa hiyo jambo la kwanza unafanya hivyo, lakini jambo la pili, jifunze kuzungumza neno, jifunze kuyazungumza maneno ya Mungu au kukariri maandiko. Jifunze kukariri maandiko. Yaani ukiweza kufanikiwa ndugu yangu, ukawa unazungumza, ukiweza kukariri maandiko, ukiwa una yani jambo lolote ukikutana nalo, tafuta neno la kulichomeka hapo kwenye hilo jambo. Yaani wewe utafanikiwa sana. Sana, utafanikiwa mno. Bwana asifiwe sana. Yaani tujifunze kukariri maneno ya Mungu. Kila ambalo unakabiliana nalo kuna neno lake linalohusiana na hilo jambo kwa wakati huo. Haijalishi kwamba ni nini. Kama ni kwenye, kama unaumwa, kama umepungukiwa, kama yani kuna neno ambalo linahusiana na hilo jambo ambalo unalipitia kwa wakati huo. Kwa mfano umepungukiwa, hauna fedha, lipo tu neno la Bwana. Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Umeumwa, imeandikwa Yesu alikuja ili niwe na uzima kisha niwe na utele. Jifunze kukariri maandiko. Una hofu, imeandikwa hatukupokea roho ya hofu bali roho ya nguvu iletayo wokovu. Kariri maandiko. Una njaa, imeandikwa hupa kila chenye mwili chakula chake. Bwana asifiwe sana. Yapo, yani kila unalokutana nalo lina neno lake. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo unaweza hiyo ndo dawa yake. Jana nilikuwa na mafundi fulani na nikawa nawashuhudia Wasukuma. Wasukuma kama mko hapa jamani mnisamee. Wasukuma hapa, kuna Wasukuma hapa jamani? Kama Wasukuma unisamee, sio nani. Sasa wale Wasukuma nikawa nawashuhudia. Wakaniambia, huyu jamaa jana majamaa huyu jamani. Swala la imani na kanisa hilo halituhusu bana, jambo lingine kabisa. Wewe kama unaamini kanisa wewe nenda. Sisi tuna imani tutaenda mbinguni bila hata mchungaji. Nikamwambia we uende mbinguni bila mchungaji, sisi tu kama sisi tu jamani, kuna muamini nini, unamtegemea nini? Hata yule jamaa aliimba imani ni bora kuliko kanisa. Kaambia acha maneno bana. Yaani wanasema hamna haja ya kiongozi wa dini. Wao wenyewe jamani, hakunaga mtu anaweza kujiongoza mwenyewe. Na nikawaambia uongozi uliwekwa na Mungu. Mungu ndo aliweka mambo ya uongozi. Warumi 13 inasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu. Maana hakuna mamlaka iliyopo ambayo haitokani na Mungu. Na kila mamlaka iliyopo imeamriwa. Yaani Mungu ameamuru hiyo mamlaka iwepo. Saa nyingine unaweza ukawa unamtukana mama kule, ukukuta unapingana na shauri la kwa sababu mama amewekwa na Mungu. Hata Watanzania wanalialia, Mungu ndo anaona kwa wakati huu mama ndo atawafaa. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ni wa vipindi, nyakati na majira. Mungu anajua kwa wakati huu hawa Watanzania wanatakiwa wakae na mama. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hauwezi kuenda bila kuongozwa, unahitaji kiongozi. Kwa hiyo hilo ni jambo, wewe jifunze kukariri maandiko ili kwamba uweze hiyo ndio namna ambayo unaweza ukashinda upande wa pili, ukatembea kwenye mfumo huo. Dawa nyingine ambayo unaweza kuiona ni hiyo kwamba uhakikishe sasa kwamba kama nilivyokuambia unakariri maandiko ili maisha yako yajazwe kile ambacho utakuwa unazungumza. Kama jinsi ambavyo unasema tumbo la mtu Litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo wewe sasa ndio unatakiwa kuwa na kazi hapo, ili kwamba uweze kushiba mema, kushiba yale mazao ya kinywa chako, ili tumbo lako lijazwe matunda mazuri ambayo yatakufanya ustawi vizuri. Yale sasa ambayo utakuwa unayasema ndio yataleta matokeo ya jinsi ambavyo utaenda. Lakini jambo la tatu, asante kwa kupata hilo andiko. Jambo la tatu, fanya mazoezi ya kutamka kile ambacho unataka kiwe kwenye maisha yako. Fanya mazoezi. Mambo mengine yanahitaji ufanye mazoezi. Fanya mazoezi ya kutamka. Mambo mengine hutaweza tu kwa kirahisi kirahisi. Lazima ufanye mazoezi. Hata kama jambo uliwezi, unafanya mazoezi ya kutamka mambo ambayo unataka yafanyike. Aidha ni kwenye elimu au ni kwenye biashara, lazima ufanye mazoezi. Hata kama una biashara yako, kila ukifika pale kwenye biashara unasema ile duka litakuwa kubwa. Hata kama una mtaji unasema mtaji utapatikana. Haijalishi, maana kwenye wakati mwingine biashara yako wewe ukiwa usemi kitu, wachawi wakipita hapo wanaitamkia mabaya, wanasema hii biashara itakufa, wanasema kwamba hii biashara haitakaa idumu, hii biashara haitamaliza mwaka. Ndio maana wengine wanasema huyu mtoto hatamaliza chuo kikuu, wanasema huyu form 4 hatamaliza, wanatamkaga ya mambo. Sasa na wewe lazima utamke kinyume chake. Useme kwamba mimi nitamaliza chuo, mimi biashara yangu itakuwa, mimi nitajenga, mimi nitaoa, nitafanya biashara, yaani lazima utamke maneno ambayo yataleta vitu vilivyo bora, lakini sio vitu vibaya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Lazima ufanye. Unajua wakati mwingine unaona hapa watu wanaongoza kwenye maombi, sio kama mchungaji anavyoongoza ile maombi kwamba tunaongoza kwa sababu ni maombi, anaongoza kwa sababu ni desturi. Yaani mchungaji anataka utamke kinyume cha yale ambao unakuwa ukitamka kila mara. Pengine umekuwa ukijitamkia mambo ambayo yanaleta uharibifu. Hata mwimbaji mmoja asema hivi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umeharibu maisha yako kwa yale mambo ambayo unakuwa ukiyasema. Kwamba mimi jamani, mimi ni mtu wa shida tu, mimi ni maskini tu. Unatamka maneno ambayo ni negative, mambo ambayo hayataleta matokeo yaliyo bora kwenye maisha yako. Kwa nini usiseme mambo mazuri? Seme pamoja na kwamba maisha haya naishi namna hii, kuna siku nitakuwa mahali fulani. Hapa napita tu. Bwana asifiwe sana. Hapa napita tu, kuna wakati nitakuwa mahali fulani. Kuna wakati unaona baba alikuwa anasemaga, alikuwaga magari yakipita yanamtimulia vumbi, vup, hiyo barabara ya seminari. Na yeye anasema kuna siku na mimi nitapita hapa na gari yangu tu. Kuna siku na mimi nitapita hapa na gari yangu tu. Amepita au hajapita? Anasema jamani, amepita au hajapita? Lile neno linafanya kazi. Anasema iko siku na mimi nitaendesha gari, nitapita hapa na gari. Bwana asifiwe sana. Mimi nilivyookoka, yule mtu wa kwanza aliyenishuhudia injili aliniambia hivi, okoka ndugu yangu, tukahubiri injili. Nikamwambia mimi nataka kwanza nifanye mambo yangu kwanza. Kwanza nataka niwe dereva, nataka yani nilikuwa kijana sasa. Nataka niendeshe magari, nataka nifanye nini, yani nikawa nikiwa sasa kwenye umri huo sasa kipindi hicho mwaka 1995 ndio nikawa namwambia huyo mwinjilisti kwamba nataka hivi vitu vizuri vizuri, kwanza nataka nile na maisha kidogo ya dunia. Akaniambia magari utaendesha na kila kitu na mbinguni utaenda. Alafu akaniambia nataka pia tuende Nairobi tukahubiri injili. Sasa katika yale mambo alioniahidi mmoja bado sijalipata, lakini mengine yote alioniambia, kwa sababu nilivyokubali sasa kumpokea Yesu, nikawa natembea kwenye yale mambo. Yaani nasema hivi, yule jamaa aliniambia magari nitaendesha na mbinguni nitaenda. Na kwa hiyo nikawa nasema hivi, magari nitaendesha, mbinguni nitaenda, magari nitaendesha, mbinguni nitaenda. Magari naendesha siendeshi. Nasema hivi, magari naendesha siendeshi, mbinguni naenda siendi. Bwana asifiwe sana. Nakwambia mambo ambayo ni ya kweli. Sasa hivi aliniambia tutakiwa tuende na Nairobi tukahubiri injili. Nairobi ndo sijafika. Sasa hivi natumia hilo neno. Nilipata ahadi ya kwenda Nairobi kuhubiri injili, sijaenda Nairobi. Kuna connection itatokea, nitaenda Nairobi tu nikahubiri. Hata nikahubiri hata watu watano tu, hapo nirudi. Bwana asifiwe sana. Itawezekana. Na nitaenda. Na siku nikienda nikirudi nitakukumbusha. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Kwa hiyo fanya hivyo, fanya mazoezi. Lakini jambo la nne, chukua hatua za imani.
Ukiamini kuwa yote unayotamka kimwili katika ulimwengu wa roho yanatendeka. Chukua hatua ya imani. Ukiamini kwamba yale ambayo unayatamka kimwili kiroho yanakuwa yametendeka, hata kama hujapata majibu sasa hivi, lakini kule yanakuwa tayari yameshatendeka. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Yaani lazima uchukue hatua za kuonyesha kwamba ile ulilofanya unaamini kwamba litawezekana, lakini unaamini kwamba limeshatendeka. Hivi unajua mchawi anafanyaga uchawi kwa namna ajabu sana. Yaani yuko kule nyumbani kwake anatengeneza mambo, sawa? Mimi sijawahi kuloga, kwa sijui. Ila nimeangalia tu na kwenye TV na wapi na nini, naangalia na kwenye YouTube na wengine labda ni vichekesho, lakini unaweza kukuta ndivyo. Yaani mtu anatengeneza kitu chake, Anatengeneza kitu chake, anachora mpaka na jina la mtu. Akishachora jina la mtu anazungumza mambo anataka yampate ule mtu. Alafu akishamaliza anaweka hata unga tu, anaweka hata poda. Anasema sasa nikipuliza hii poda ikienda imeenda mpaka ule mtu. Alafu anaamini imekuwa. Anaondoka, anasubiri matokeo ya kile ambacho amekifanya. Amefanya kimwili, lakini anajua hilo jambo ni jambo la kiroho. Litaenda, kuna wakati tu kuna jambo litakupata na atakuwa amefanikisha hilo jambo. Kwa sababu uchawi ni maneno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uchukue hatua za imani kuonyesha kwamba ulilolisema unamaanisha kwamba liwe hivyo. Lakini jambo lingine ambalo ni jambo la ngapi jamani? La tano, La tano. Ondoa hofu katika yale ambayo umeyatamka. Usiwe na hofu. Hofu ni mtego mkubwa sana. Ukishatamka, amini kwamba imewezekana. Ukishasema, wanasema hiyo imeenda. Bwana asifiwe sana. Yaani hilo neno likishatoka limeenda. Na Mungu alisema hivyo hivyo, neno langu halitanirudia. Likishatoka kwenye kinywa cha Mungu limetoka, likienda limeenda, halitarudi. Likirudi linarudi likiwa lina majibu. Lazima litimize yale ambayo Mungu ametaka litimize. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo ondoa hofu. Amini kwamba lile ulilosema litatokea. Mimi nimekupa mfano tu kama huo ambao ni wa kwangu mimi mwenyewe. Lazima hilo jambo litatokea. Lazima litatokea. Lakini jambo la sita, subiri matokeo ya yale unayoyasema yaliyo mema. Sasa ukisema mabaya utapata pia matokeo. Subiri matokeo. Matokeo yanakuja. Hakuna kitu nasema ambacho kitakuwa ni bure. Italeta matokeo. Mwambie jirani yako hayo yataleta matokeo. Tena tunamshukuru Mungu kwa sababu wote tunaongea kinachotusaidia tuzipate matokeo mara nyingi ya yale ambayo tunazungumza ni kwa sababu huwa unafanyaga toba. Bwana asifiwe sana. Ukifanya toba inaondoa yale mambo mabaya ambayo uliyazungumza pengine. Hapo ndipo ambapo tunapataga, ndio hapo ambapo tunampigaga ibilisi chenga. Kwa hiyo pia wewe unapendelea kufanya toba kama nilivyokuambia kile kipengele cha kwanza. Fanya toba. Kutubu sio kuwa dhaifu. Kutubu ndio kuwa mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Kutubu sio kuwa dhaifu. Usikuona mtu anafanya toba ukafikiri ni dhaifu sana. Huyo ndio mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yale ndio mambo ambayo yanatufanya hata tunakuwa salama mara nyingi, kwa sababu ya toba na kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo msalabani, na sio vinginevyo. Hapa wengine unakuta pale yetu ni mbaya sana, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu na kwa sababu ya ile toba unaoifanya ndio inageuza mambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo subiri matokeo. Kuna matokeo ambayo yatatokana na hilo jambo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mtu wa Mungu kwamba kuwa makini na maneno unayoyasema kila siku, kila wakati. Maneno yako ni ya maana sana.
Maneno yako Mungu anayasikiliza, lakini shetani pia anayasikiliza. Bwana asifiwe sana. Na ajabu ambayo Mungu ameiweka kwetu sisi, unaweza ukawa na jambo moyoni, shetani hatajua lililoko moyoni, ila ukishalisema amelichukua, ameondoka nalo, akalifanyia kazi. Ukisema nataka nianze kujenga, anachukua hilo neno, anatuma mawakala wake kukuzuia usijenge. Lakini Mungu anatupa ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ujue kabisa kwamba maneno yetu ambayo tunazungumza yanayo nguvu ya Mungu ndani ya kubadilisha mambo. Kwa hiyo utapokuwa umeongea kitu ambacho ni negative, kitaleta uharibifu. Ndio maana wale watu walipomtafuta Yeremia katika vitu fulani wakamkosa, wakasema hivi, tutampiga kwa ndimi zetu. Yaani maana yake watamsema. Umeshaelewa? Watamchafua kwa maneno. Na kuna watu ndugu yangu wana uwezo, ana uwezo kupita hapa akamwaga sumu ya maneno, asilimia hata 50 ya watu wakaamini kweli hilo jambo umefanya. Hata kama wala hata hujui chochote, lakini wanaweza wakaharibu kwa maneno dakika 5 na wakakuharibia kabisa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya maneno yao, nimekwambia si ni kuna mtu alikufa kwa sababu ya maneno yake. Unaona nyumba nyingi huku, familia nyingi ambazo tunaishi sisi, na we mwenyewe ni shahidi. Jambo kubwa linaloharibu familia nyingi katika dunia na katika nchi yetu na katika jamii zetu ni maneno. Hiyo silaha adui anaitumia sana. Nimesikia eti fulani amesema hivi, amesema sijui nani ana hivi, sijui ana nini. Si, yani mambo watu mimi nafahamu, yani kuna familia hakuna maelewano, hakuna mazungumzo, hakuna nini. Yaani wanavutana, ni maneno, ni maneno, ni maneno, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema hivi. Maneno yameharibu kabisa, kila mtu anakaa kivyake. Hakuna mtu anataka kuingia kwa mwingine. Na mwingine mpaka kuonyesha kwamba maneno ameyachukia, nyumbani kwake amejenga ukuta, ameweka geti la kwanza, ameweka na la pili, ili uone uvivu wa kwenda kugonga la kwanza na la pili. Ukifikia mahesabu kwenda kwake kwamba atagonga geti la kwanza na la pili, unasema pale kuna mageti mawili siwezi kwenda, mpaka ugonge la kwanza, hamna mtu anakupokea, la pili, hamna mtu anakupokea. Why? Bora nibaki zangu. Amekata huo mzizi. Anazuia, yani anazuia kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yetu ni ya muhimu. Yana uwezo mkubwa wa kuleta mambo mazuri kwenye maisha yetu, lakini inaweza pia kuleta mambo mabaya kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana.